Kama vile mwalimu wetu ameweza kutuambia, na ikiwa ni siku ya Pasaka, tutaweza kuona jinsi ama wakati kufa, kuzikwa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ndio tuweze kufahamu ya kwamba ni mambo gani ambayo tunajifunza ama tunapata kuyapata wakati huu wa Pasaka. Praise be to God. And therefore, mada ya leo ya siku hii ya leo ni kwamba it is finished. That is be our topic, that it is finished. Ya kwamba imefanya nini? Imeisha. Bwana asifiwe. It is finished. And that will get as we read by from the book of John. Na kwa hivyo when you are going to get the word of today from we are going to see about the death, the burial and the resurrection of Jesus Christ. And now that we have seen that it is finished, in the book of First Corinthians, the book of First Corinthians chapter 15 verse 3 and 4. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 4. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Christ died, was buried and rose again according to the scriptures. Jina la Bwana lipewe sifa. Sijui kama kuna mtu ambaye amefika mahali pale kwa lugha ya Kiswahili. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3 na wa 4. Tunaenda kupata ya kwamba that Christ died, was buried, and again after 3 days he rose again. Bwana asifiwe. Ya kwamba Yesu alikufa, akazikwa, na baada ya siku 3 akafufuka tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Baba Mary, sijui kama umefika mahali pale. First Corinthians chapter 15 verse 3 and 4.
Inasema hivi: kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyowapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko.
Naam.
Mstari wa 4, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati ya kwamba jinsi maandiko yanasema ya kwamba Yesu alikufa, akazikwa na akafanya nini? Akafufuka. Ni vyema tuweze kupata ya kwamba haya matukio yote yanapotukia, sio kwamba Yesu alikuwa mwenye dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kwamba alikuwa mtenda dhambi, bali ni kwa sababu yangu na kwa ajili yako ya kwamba Yesu aliweza kutozwa akafa msalabani kwa sababu ya ajili ya dhambi zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tunasoma katika kitabu cha Yohana 3:16 that for God so loved the world, ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliweza kuupenda ulimwengu. Bwana asifiwe. Na sio kuupenda tu, aliupenda, akaupenda hadi akautoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Praise God. And that is why we are seeing there is death, burial and the resurrection of Jesus Christ.
Amen.
Not because that he was a sinner, but he died for our sins. Praise be to God.
Amen.
Alikufa ni kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna mambo ambayo tutaenda tukiyasoma tutapata ya kwamba kwa nini yote yalitukia vivyo hivyo, na kwa nini tutajifunza nini kutokana na kifo chake Bwana Yesu msalabani. Ni mambo gani ambayo tutaweza kuyapata? Ni mambo gani yaliyotukia katika kifo chake, ama ni mambo gani tutaweza kujifunza kama Wakristo? Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaendelea vizuri ya kwamba tutaweza kufahamu ya kwamba yote yamekwisha kupitia kwa ile mijeledi ambayo alipigwa, kupitia kwa mkuki aliyodungwa bavuni zake, kupitia kwa kusulubiwa msalabani kwa sababu ya dhambi ambazo hakufaa kuwa nazo ama hakuwa nazo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukapata kuokolewa. Praise be to God.
Amen.
And we are no longer the slaves of sinners. Bwana asifiwe. We are no longer the slaves. Sisi sio watumwa tena, sio watumwa wa dhambi.
Kwa sababu Yesu aliweza kumtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Na uzima wa milele.
Now the death of Jesus Christ. The death of Jesus Christ. Tuone katika kitabu cha Isaiah, in the book of Isaiah 53 mstari wa 5. In the book of Luke, Isaiah sorry, 53 verse 5. Tutaenda kwa haraka, mengine tutaandika tu.
Isaiah 53 verse 5 inasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichumbuliwa kwa maovu yetu.
Naam.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini inasema ya kwamba lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu, akachubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake. Bwana asifiwe. Adhabu ambayo ilituletea sisi amani ilikuwa ni kwa sababu yake. Bwana asifiwe. Ya kwamba yale mambo ambayo aliweza kuyapitia, yale mateso aliweza kuyapata, haikumfaa kupitia yale mateso, bali aliyofaa kuyapitia bila shaka ni mimi na wewe. Lakini maandiko yanasema ya kwamba lakini alitobolewa ni kwa ajili ya makosa yetu, akachubuliwa kwa ajili ya maovu yetu.
Yes. Yes.
Adhabu aliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona.
Ukweli.
Praise be to God.
Amen.
Katika majeraha yake bila shaka sisi tumeweza kupokea nini?
Uponyaji.
Uponyaji. Na ndio maana mwalimu alitufunza asubuhi ya kwamba mambo mengi ambayo tunapitia katika wokovu wetu tusiweze kujivuna ya kwamba tumepata hivi ni kwa sababu ya tumejiokoa sisi wenyewe, bali mambo yote ni kwa sababu ya mwana Yesu Kristo aliyotolewa ni kwa sababu ya dhambi zetu.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Ningependa tupate tena katika kitabu cha Luka 23 mstari wa 44 na 46. In the book of Luke 23 verse 44 to 46.
Inasema hivi, hapo ilikuwa ya tasa saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Inasema ya kwamba
Jua limepungua nuru yake, pazia ya hekalu likapasuka katikati. Mstari wa 46.
Naam.
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Mstari wa 47.
Na sita iko sawa.
Okay.
Thank you very much. Mstari wa 44 na 40 na 46 inasema ya kwamba ilikuwa ya pae kama saa 6 za mchana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukawa na giza katika nchi yote mpaka mwendo wa saa ngapi? Saa 9. Bwana asifiwe. Tunajua kuna matukio yaliyotukia katika hayo masaa matatu. Kuna mambo mengi sana ambayo yaliweza kutukia katika hayo masaa tatu, kuanzia mwendo wa saa 3 hadi mwendo wa saa ngapi? Bwana asifiwe. Yalikuwa yapasa masaa ngapi hayo bila shaka? How many hours were those? Kuanzia saa ngapi? Hello? Kuanzia saa ngapi? Saa 6 mpaka saa 9. Na ndio maana ulikuwa unaona watu wengine kama dhehebu mengine unapata walikuwa njiani wakitembea hiyo nini yote, wanasema wanatembea katika masaa matatu. Tafuta mtu anauliza hii, kwa maana niweza kuuliza mtu mmoja, mnapanga kupatana saa ngapi ama ni saa ngapi ambao huwa mnatembea barabarani? Atuambia ni ile masaa ambayo Yesu alikuwa pale msalabani. Tunatembea kuanzia mwendo wa saa 6 mpaka saa ngapi? Saa 9. Wanatembea, kulikuwa na mmoja akiwa amebeba ishara ya msalaba pale wakitembea. Bwana asifiwe. Na katika hayo masaa 3 kuna matukio ambayo yaliweza kutokea ya kwamba mstari wa 45 unasemaje?
45.
Inasema kwa sababu jua liliacha kutoa nuru, pazia la hekalu likachanika vipande vingapi? Viwili. Bwana asifiwe. Ya kwamba hiyo saa 3, hayo masaa 3 kuanzia mwendo wa saa 6, ya kwamba jua likaacha kutoa nuru, kukawa na giza. Praise be to God.
Amen.
Na sio giza tu, lile pazia la hekalu likaacha kutoa nuru, kukawa na giza masaa 3 mtawalia. For 3 consecutive hours kukawa na giza. Praise be to God.
Amen.
Tutapata kwamba kuna matukio ambayo yalitukia Katika hayo masaa 3, ya kwamba jinsi ambavyo pazia la hekalu lilipasuka lilikuwa linaashiria jambo. Ni kitu gani kilikuwa kinaashiria? Bwana asifiwe.
Amen.
Tumalize na mstari wa 46. 46 inasema Yesu akapaza sauti yake akasema ya kwamba Baba, mikononi mwako ninaikabidhi roho yangu. Baada ya kusema hayo akaikata roho.
Akaikata.
Bwana asifiwe.
Amen.
From that verse, hata tukifikisha mahali pale, we can say that Jesus Christ was 100% human being. Praise be to God.
Amen.
Kwa sababu aliweza kufa jinsi wanadamu wanafanya nini? Wanakufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tutaweza kupata ni mambo gani ambayo tuliweza kuyapitia, kwa sababu unapatanga kuna watu ambao kama vile mwalimu amesema asubuhi, umesikia watu wengi wakitoa mafunzo wakisema ya kwamba ati kuna mtu amekufa amekaa kaburini siku 3 na akafufuka. Bwana asifiwe. Lakini mara nyingi unapatanga hiyo hainanga ushuhuda ndani yake, kwa maana inakuanga ni uongo mtupu. Praise be to God.
Amen.
Ama ushaisikia ama ukaona? Ushawaiona mtu amekaa kaburini siku 3 na akatoka? Naweza sema ya kwamba huenda unaweza kaa kaburini siku 3. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mara moja tu, kwa sababu ukikaa hautatoka tena. Praise be to God.
Amen.
Kuna watu ambao wamejaribu kujilinganisha na mwanawe Yesu Kristo, lakini haiwezekani. Pia wengine wanaenda kufunga siku 40. Unasikia mtu ameenda kufunga siku 40, ati anataka kuvunja rekodi ya Yesu. Ati tunashinda tukiimba mwanao Yesu Kristo alikuja kuokoa ulimwengu akakaa siku 40. Unasikia mtu ni nani huyo hawezi kaa siku 40? Siku 40 si kitu. Hata mimi naweza enda nikae siku 40. Wengine hata wanalinganisha na jinsi walivyolelewa manyumbani mwao kitambo. Unasikia wengine wakisema kitambo tulikuwa tu tunakula mlo mmoja kwa siku ama kwa siku mbili tunakula mara moja. Siku 40 sio kitu. Bwana asifiwe. Wanaenda milimani kukaa siku 40, baada ya siku 7 wanakuwa katika hali hatari na wanapelekwa katika mahospitali. Kwa nini? Kwa sababu Jesus Christ was a supernatural being. Praise be to God. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba kukawa na giza masaa 3 kuanzia mwendo wa saa 6 mpaka mwendo wa saa 9. Tutakuja kupata ni nini kiliweza kutukia na kiliashiria nini baada ya hayo masaa 3. Tumalize na kitabu in the book of John 19 verse 30. That is where we are going to see ya kwamba it is finished. Kitabu cha Yohana 19 mstari wa 30. Inasema ya kwamba baada ya kuionja hiyo siki, Yesu akasema imekwisha. Akainamisha kichwa chake akakata roho. Kwa Kiingereza inasema, when Jesus therefore had received the vinegar, he said, it is finished. And he bowed his head and gave up the ghost. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba the key event that took place, that Jesus was mocked, beaten and crucified. Bwana asifiwe. Ya kwamba Yesu aliweza kupigwa, akateswa na akasulubishwa. Another thing, darkness covered the land. Ya kwamba giza ingeweza kuwa katika ulimwengu kote kwa masaa 3. The temple veil was torn 2 times. Bwana asifiwe. Pazia la hekalu likapasuka mara ngapi? Mara mbili. Sijui ilikuwa inaashiria nini? Nani anaweza kuwa na idea? Hiyo pazia ya hekalu ilipopasuka mara mbili ilikuwa na inaonyesha nini? Ima
Ilionyesha kitambo Kristo alikuwa anaenda kutuongelelea, so mimi na Mungu tunaweza ongea pamoja, tunaweza ongea.
ilionyesha kwamba thank you, tupige makofi mazuri, ya kwamba kitambo haungeweza kwenda mbele za Mungu wewe katika patakatifu patakatifu. Praise be to God. Tukiangalia katika the book of Hebrews, ulikuwa tunaenda tunapatia ama tunapatia the high priest aingie mahali patakatifu pa watakatifu akiwa amefungwa nyororo mguu moja, aende akombe kwa sababu ya dhambi zake na pia kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana asifiwe.
Na angefungwa ishara, angefungwa nyororo kwa mguu, ya kwamba alipokuwa ndani ya kitu ile dhabihu anagongesha hivi kidogo, tunasikia bado yungali hai. Kwa maana ungeingia mahali patakatifu patakatifu ukiwa na zile dhambi, haungeweza kutoka mahali pale ukiwa mzima. Bwana asifiwe. Lakini pazia ya hekalu ikapasuka mara mbili, kuonyesha kwamba sasa sisi wenyewe tunaweza kujipeleka mbele za Mwenyezi Mungu bila kumpelekea the holy priest mahitaji yetu aweze akaweze kutuombea. Praise be to God. Na ndio maana hata ukiwa nyumbani, ukiwa popote ulipo, hata mahali hapa unaweza omba ukaweze kuyakabidhi mahitaji yako kwa Mungu, kwa sababu ile pazia ya hekalu ilipopasuka ilionyesha kwamba sote tunaweza kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu bila kumtuma the holy priest. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo tunaona lilitukia wakati huo, Jesus declared that it is finished. Praise God. He committed his spirit to God. Substitutionary, that was a substitutionary sacrifice. Na tunaweza sema ya kwamba that substitutionary sacrifice, it is serving or acting as substitute for someone else. Ya kwamba jinsi Yesu alikufa pale msalabani, that was a substitutional sacrifice. Hiyo tunasema ya kwamba alijitoa kwa niaba ya mwanadamu akafa pale msalabani. Bwana asifiwe. Jesus died in our place, and that tunaweza kuipata katika kitabu cha Isaia 53 mstari wa 5. Kingine tunaona ya kwamba completion of salvation work. It is finished. It meant that the debt of sin was fully paid. Bwana asifiwe. The debt of sin was fully, it is finished. Ya kwamba yote imeisha ni kumaanisha kwamba ile deni ambayo tulikuwa nayo ya dhambi, kwa sababu Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili yetu, aliweza kuimaliza yote. Na ndio maana nimesema ya kwamba hakika yote imeisha. Sisi sio watumwa wa dhambi tena, kwa sababu Yesu alimtoa mwanawe wa pekee akafa pale msalabani. Na ndio maana tumesema ya kwamba mada ya siku ya leo tunasema it is finished, ya kwamba yote imeisha, kwa sababu Mungu alimtoa mwanawe wa pekee, sio kwa sababu alifaa kusulubishwa, lakini kwa sababu ya dhambi zangu na kwa sababu ya dhambi zako akafa pale msalabani, akasimamia dhambi zetu zote. Ndio tunaona ya kwamba hayo yote aliweza kupita. Ningependa tukaweze kuangalia ingine pia inasema ya kwamba access to God was restored. Access to God was restored. Sasa kwenda mbele zako Mwenyezi Mungu na kuomba, it was restored, iliweza kurejeshwa tena. How? The torn veil symbolizes direct access to God. Hiyo pazia kupasuka ilionyesha kwamba tunaweza kwenda moja kwa moja mbele zake Mwenyezi Mungu na tukapeleka mahitaji yetu mbele zake. Bwana asifiwe. Access to God was restored. The torn veil symbolizes direct access to God. Praise be to God. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukiangalia the burial, kwa sababu nimesema utaangalia the death, the burial and the resurrection. Now the burial of Jesus Christ. Tuangalie katika kitabu cha Luka 23 mstari wa 56 wa 50 na 56, in the book of Luke chapter 23 verse 50 to 56, about the burial of Jesus Christ. For we have seen about the death, now the burial of Jesus Christ. Tumefika mahali pale. Kama tumefika mahali pale tuseme amina. Nao basi kulikuwa na mtu mmoja mwema mwenye haki, jina lake aliitwa Yosefu. Yeye alikuwa mjumbe wa baraza la Wayahudi, lakini yeye hakuwa amekubaliana na maamuzi na vitendo vya viongozi wenzake. Huyu alikuwa mwenyeji wa Arimathaya huko Uyahudi. Yeye alikuwa anaungojea ufalme wa Mungu kwa matarajio makubwa. Yosefu alikwenda kwa Pilato akamwomba apewe mwili wa Yesu. Akaushusha kutoka msalabani, akauzungushia kitani safi na kuweka katika kaburi lililochongwa kwenye mwamba ambalo lilikuwa halijazikwa mtu mwingine yeyote. Ilikuwa siku ya maandalio, nayo Sabato ilikuwa karibu kuanzia.
Wale wanawake waliokuwa wamekuja pamoja na Yesu wakimfuata kutoka Galilaya wakamfuata Yosefu, wakaliona kaburi na jinsi mwili wa Yesu ulivyolazwa. Kisha wakarudi nyumbani, wakaandaa manukato mahamu na kuupaka huo mwili, lakini wakapumzika siku ya Sabato kama ilivyoamriwa. Bwana asifiwe. Sasa tunaona ya kwamba baada ya kifo chake Yesu pale msalabani, kuna huyu mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yosefu wa Arimathea. Bwana asifiwe. Na huyo mtu tumeandika anasema ya kwamba alikuwa ni mtu mtakatifu na alikuwa akingoja kwa hamu na gamu ufalme wake Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kifo chake Yesu akaenda akauomba mwili wa Yesu ili akaenda kuuzika. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kuna kaburi ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa mwamba ambalo halikuwa limezikwa mtu mwingine yeyote awe. Akaufunga ule mwili wa Yesu. Bwana asifiwe. Tunaona kuna wanawake ambao walikuwa wamemfuata kwa karibu sana, wakaingia naye kule kaburini na wakaona jinsi huo mwili uliweza kulazwa katika hilo kaburi. Praise be to God. Kisha wakachukua jiwe kubwa likafunika huo mlango wa kaburi. Bwana asifiwe. Praise be to God. Joseph of Arimathea is the one that went and requested for the body of Jesus Christ so that he can go and bury him. Praise be to God. About the death of Jesus Christ. We have seen how he died. Now after he died on the cross, there is this man who went and requested for the body so that he can bury him. He wrapped the body in a linen and placed the body in a new tomb. A large stone was rolled over the entrance. The Roman guards were stationed at the tomb. Bwana asifiwe. The Roman guards, ya kwamba kulikuwa na walinzi ambao waliwekwa wakaweze kulinda ile kaburi. Tuone katika kitabu cha Marko, in the book of Mark 15:42 to 47. Kitabu cha Marko 15 kuanzia mstari wa 42 hadi 47.
15.
15:42 to 47. Unaweza kutusomea kwa Kiswahili.
42 to 47. Biblia yangu inasema hivi, Mark 15:42.
Naam.
Hata ikisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu, akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa, akamuita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo. 45. Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule mauti. Naye akanunua sanda ya kitani, akamteremsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akaviringisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Nao Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yose, na Magdalene mamaye Yose wakapatazama mahali alipowekwa.
Bwana asifiwe. Ya kwamba wakatazama mahali alipowekwa. Praise God. Sasa tumeona ya kwamba Huyu mzee ambaye alikuwa anaitwa Yosefu Arimathea alienda akauliza apewe ule mwili wa Bwana Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba alienda kwa ujasiri. Bwana asifiwe. Alienda kwa ujasiri ya kwamba apewe huo mwili ndiposa aende akaweze kuuzika. Akaufunga huo mwili kwa sada, a clean linen, akaufunga huo mwili kwa sada na akaweza kuiweka katika lile kaburi. Kisha tukaona jiwe kubwa liliweza kuwekwa katika mlango wa kaburi. A large stone was rolled over the entrance. The Roman guards were stationed at the top. Now the key point, tunaona ya kwamba the proof of real death. Bwana asifiwe. Ya kwamba Yesu alikufa kifo cha ukweli, that Jesus truly died and not fainted. Sio kuzirai alizirai, bali ni kufa kabisa, kufa alikufa. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wengine wanasema ya kwamba ati sio kufa alikufa, ni kuzirai aliweza kuzirai kwa sababu ya kuwa pale msalabani. Hapana, lakini tunaona ya kwamba it was a proof of real death. Jesus truly died and not fainted. That was the fulfillment of the prophecy. Praise God. By that we saw the fulfillment of the prophecy. And that seeing the fulfillment, it was about the Jesus being buried with the rich. In the book of Isaiah 53 verse 9. Kitabu cha Isaiah 53 19, mstari wa 9, samahani. That was the fulfillment of the prophecy. Let's read that, the book of Isaiah 53 verse 9.
Inasema hivi: wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya
Naam. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya
na pamoja na watajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri,
na pamoja na matajiri. Katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri,
wala hapakuwa na hila
wala hapakuwa na hila kinywani mwake.
kinywani mwake.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Pale msalabani tumeona ya kwamba Yesu aliweza kusulubishwa katikati ya watu wangapi? Wawili. Bwana asifiwe. Ambao tukiangalia kwamba wao walikuwa wanafaa ile ghadhabu, ile adhabu ambayo walikuwa wanapitia walikuwa waifaa. Na mmoja wao akaona kwamba Yesu yuko mahali pale pia, na akaweza kumkashifu. Tuangalie hiyo verse ya kwamba mmoja wao aliweza kuona ya kwamba Yesu yuko mahali pale na akaanza kumkashifu, kwa maana waliona ya kwamba Yesu amewekwa pale msalabani pamoja na wao. Ilikuwa wao wanastahili ile ghadhabu, kwa maana walikuwa wametenda dhambi ambayo ilikuwa yawapasa wao kusulubishwa pale msalabani. Lakini ukiangalia Yesu hakuwa ametenda hilo baya lolote lile, kwa maana maandiko yamesema ya kwamba katika kinywa chake hakukuwa na hila na hakuwa na uovu wowote ule. He had committed no sin. He did not deserve to be crucified with the thieves. Bwana asifiwe. Aliweza kusulubishwa pamoja na wezi. Ningependa tukaweze kuiangalia in the book of Luke, in the book of Luke chapter 23. Jaribu kuweza kuangalia ndiposa tukaweze kuona ya kwamba that Jesus was buried, was crucified with the sinners, yet he had committed no sin.
23 verse.
Luke 23, tuanzie mstari wa 40. Anzia mstari wa 39, from 39. Luke 23 from verse 39.
Biblia inasema hivi: na mmoja wa wale wahalifu waliotukiwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo?
Naam.
Jiokoe nafsi yako na sisi."
Amen. Bwana asifiwe. Tufikishe mahali pale. Kati ya wale watu wawili ambao walikuwa wahalifu, tunao mmoja wake anaangalia anaona kwamba huyu ndiye alikuwa anazunguka huku akijiita Mesaya. Bwana asifiwe. Na sasa yuko pamoja nao msalabani. Akamuuliza, you see one of the criminal hanging and held him Akaanza kumkashifu, akamuuliza kwamba are you not the Messiah? Je, wewe sio Kristo? Sasa jiokoe na utuokoe sisi. Bwana asifiwe. Are you not the Messiah? Save yourself and us. 40 inasemaje?
40 inasema hivi: lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humuogopi hata Mungu, wewe u katika hukumu hiyo hiyo.
Tuendelee.
Mstari wa 41, nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu.
Amen. Tufikishe pale. Tunaona huyu mmoja anamwambia kwamba je, wewe sio Mesaya? Ulikuwa unajiita Mesaya ulimwenguni, lakini hivi sasa sisi ni wahalifu na tumewekwa pamoja nawe. Ile ghadhabu tunapata ni sawia na ambayo umewekwa mahali hapa. Bwana asifiwe. Akaanza kumkashifu akamwambia kwamba kama hakika, kama kwa kweli wewe ndio Mesaya, jiokoe wewe mwenyewe na pia utuokoe pamoja nasi. Bwana asifiwe. Lakini wewe angalia mwingine jinsi alivyoangalia, he saw an opportunity, akamwambia kwamba mwingine akamwambia, the other one however rebuked him saying, don't you fear God? Ya kwamba haumuogopi Mungu? You receive the same sentence as he did. Ya kwamba unapokea ghadhabu sawia na ile ambayo ameweza kuipata, ya kwamba ours however is only right. Sisi tunaoipitia hii ghadhabu ya kwamba ni haki, tumetenda dhambi, tunafaa kupitia hii ghadhabu. Ours is only right because we are getting what we deserve for what we did, but he has done no wrong. Tunapata the ghadhabu ya kile ambacho tulitenda. Haya ndiyo malipo ambayo tunapata. Kusulubishwa hapa msalabani, haya ndiyo malipo ya dhambi zetu. Lakini huyu mwenye amewekwa katikati yetu hakufanya baya lolote lile. Bwana asifiwe. Walipokuwa katika zile changamoto, angalia mahali pale jinsi walivyo. Anaona amewekwa msalabani, pale ni mahali pa uchungu, wameinuliwa juu mahali pa uchungu, wanapokea ghadhabu. Uchungu ulipokuwa pale msalabani, lakini huyu mmoja anaona ya kwamba wewe yeye unajiita Yesu mwana wa Mungu, kwa nini usijiokoe? Mbona uliruhusu haya yote yakatokea? Na hakika kama kweli wewe ndiye Mesaya, jiokoe na utuokoe. Jina la Bwana lipewe sifa. Nafurahisha sana huyu mwingine, ananifurahisha sana moyo wangu, hata kama alikuwa mhalifu. Anamkashifu, anamwambia, je, wewe haumuogopi mwana wa Mungu? Sisi tunapokipata sisi ni malipo ya dhambi zetu, yale ambayo tumetenda twafaa kufanyiwa hivi. Bwana asifiwe. Praise God. During that challenge, alipokuwa katika yale mateso pia pale msalabani, aliweza kujua ya kwamba Yesu hakutenda dhambi, na akajua wao walikuwa wanapata ghadhabu ya dhambi zao. Akamwambia kwamba kwa nini usimwogope mwana wa Mungu? Kwa sababu sisi tupata malipo ya dhambi zetu, lakini huyu mwana wa Mungu hajalitenda baya lolote. Na akachanuka kidogo ama akapata mwanga, hakumkashifu. Na haikuishia pale tu, akawa na ombi. Ombi lake lilikuwa gani? Mstari wa 42.
Mstari wa 42, kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Naam. Akasema, Ee Yesu, unikumbuke. Bwana asifiwe. Baada ya kumwambia mwenzake ya kwamba huyu ambaye tuko pamoja naye mahali hapa hajatenda baya lolote, sisi tumetenda dhambi, lakini yeye hajatenda baya. Akamgeukia akamwambia kwamba Ee Yesu, unikumbuke. And he said to Jesus, remember me Jesus when you come as a king. Praise be to God. Unikumbuke utakapokuwa katika ufalme wako. Bwana asifiwe. Tukiwa katika changamoto za maisha, ni mambo gani ambayo tunaonanga kana kwamba leo ndio changamoto? Kwa maana yule ambaye hata baada ya kuwa na ule uchungu, hata ingawaje alikuwa pale msalabani, alifahamu ya kwamba Yesu hakuwa ametenda dhambi yoyote ile. Na akamwambia kwamba wacha kumkashifu, kwa maana sisi tunapata haki yetu, kwa maana tulichokitenda twafaa kusulubishwa mahali hapa. Lakini huyu mwana wa Mungu hajatenda baya lolote. Lakini akamgeukia akamwambia, Ee Yesu, unikumbuke. Bwana asifiwe. Yesu alimjibu. Alimjibu.
Akamwambiaje?
Akamwambia, Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Naam. Bwana asifiwe. Jesus answered him, I promise you that today you will be with me in paradise. Bwana asifiwe. Sio kesho. Bwana asifiwe. Hakumwambia kesho, hakumwambia mwakani, hakumwambia mwaka ujao. Bwana asifiwe. Haijalishi mambo ambayo alikuwa ameyatenda, haijalishi alikuwa ameibia watu kitu gani, haijalishi alikuwa ameyazungumza nini, akapata ile ghadhabu, lakini alimwambia kwamba Yesu akamwambia ya kwamba leo amini, I promise you ya kwamba utakuwa pamoja nami. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haijalishi hayo mambo yote alikuwa ameyatenda. Bwana asifiwe. Lakini aliambia kwamba hakika siku hii ya leo utakuwa pamoja nami paradiso. Praise be to God. Tunapopata changamoto, tunatengeneza wakati wa kuzungumza na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maana Yesu hakumuongelesha, hakumjibu yule ambaye alikuwa anamkashifu, yule ambaye alimwambia kwamba jiokoe wewe mwenyewe na pia sisi utuokoe. Yesu hakuzungumza naye, hakumjibu lolote. Bwana asifiwe. Lakini yule ambaye aliona changamoto na akaona ya kwamba hapa kuna nafasi yangu mimi kuokolewa, hapa niko na mwana wa Mungu ako mahala hapa, amesulubishwa pamoja nami, akaona ya kwamba hii ni nafasi nzuri ya kuweza kumuomba akaweze kunikumbuka. Praise be to God. Bwana asifiwe. Akamwambia unikumbuke. Bwana asifiwe. Na hakika kweli akakumbukwa. I promise you that today you will be with me in paradise. Praise be to God. Hata baada ya hayo mambo yote, hata baada ya hayo machungu yote, kupigwa, he was rebuked and crucified. Bwana asifiwe. He did not deserve. Hakustahili hayo. Lakini hayo yote yalitendeka ili kusudi mimi na wewe tukaweze kuokolewa kutoka kwa dhambi. Tutamalizia ama pointi nyingine tutasema silence and waiting, a moment of seeming defeat and uncertainty. Bwana asifiwe. Tumeona Yesu alipozikwa kulikuwa na a moment of silence, a moment of silence for 3 days. Muda wa kunyamaza ama a moment of silence ilikuwa inakaa kama ni kudefeat, ameshindwa. A moment of silence and waiting. It seemed like a moment of defeat. Ilikuwa ni kama ilionekana watu wengine wangetafsiri ya kwamba Yesu ameweza kushindwa, kwa maana aliweza kuuawa na akakufa na akazikwa. Sasa in waiting, kusubiri. Lakini zaidi ya hayo yote, Bwana asifiwe, he was a conqueror. Tuangalie la mwisho ambalo ni resurrection, the resurrection of Jesus Christ. The resurrection of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Tuko mahali pale, tutasoma kwa haraka sana kitabu cha Luka 24 kuanzia mstari wa kwanza. Nitakwambia pia tutamaliza. In the book of Luke chapter 24
Luke 24
from the very first verse.
inasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari.
Naam.
Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifundifundi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya.
Akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake. Wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuzi kwao, wala hawakuwasadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama, akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu. Akaenda zake akiyastaajabia yaliyotukia.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma ni mstari mrefu kuanzia mstari wa kwanza hadi 12, inaelezea matukio yote ambayo yalitukia. Sasa baada ya Sabato kupita, wale wanawake watatu wakatengeneza manukato ili kusudi wakaweze kupeleka katika mwili wa Yesu. Bwana asifiwe. Ukisoma katika maandiko, ukisoma katika kitabu cha Mark 16 verse 1 to 8 na pia Matthew chapter 28 verse 1 to 10, kisha usome the book of John chapter 20 verse 1 to 18. Wale wanawake walipokuwa njiani wakienda, walikuwa wanajiuliza maswali. Ni kweli tumetengeneza manukato ili kusudi tukaupake mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini wanajiuliza, je, sisi ni wanawake, ni nani atatusaidia kuondoa lile jiwe? Kwa maana tulipata kwamba kuna jiwe kubwa lilikuwa limewekwa katika ule mlango wa kaburi. Wale wanawake watatu walipokuwa wakienda njiani wakijiuliza, lile jiwe tutaenda kutolewa na nani ili kusudi tukaweze kuweza kuona mwili wa Bwana Yesu na tuupake manukato. Bwana asifiwe. Lakini maandiko yanasema ya kwamba walipokaribia mahali pale, walipokaribia palipokuwa na kaburi ya Bwana Yesu, wakaona watu wawili wamesimama mahali pale, walisimama kando, wamevaa nguo zilikuwa zinang'aa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bila shaka walikuwa ni malaika. Wakaenda wakapata jiwe limeweza kuondolewa na wakaingia mahali pale. Lakini malaika wakauliza swali moja kwamba kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya waliokufa? Praise be to God. Kwa maana wakitoka mahali pale walikuwa wamemwacha akiwa amekufa mahali pale, lakini baada ya siku tatu waliporejea kupaka mwili wa Bwana Yesu manukato, wakapata kwamba hayupo tena kwa waliokufa na ameweza kufufuliwa. Wale wanawake wakaangalia wakaona ni kweli yuko mahali pale, wakaambia kwamba muacheni kumtafuta yule aliye hai katikati ya waliokufa. Wakaenda wakaambia wanafunzi hiyo habari. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba ati Petero akasikiza yale mambo yote, akayasikiza, lakini akawa na shaka ile taarifa, hakuamini. Hebu weka mstari wa mwisho wa 12. Tuna Petero ya kwamba aliposikia wale wanawake wakisema ya kwamba wametoka kupeleka manukato na hawakupata mwili wa Bwana Yesu, Petero hakuamini. Mstari wa 12 nasemaje? In the book of Luke chapter 12, chapter 24.
Inasema hivi, maneno yao yakaonekana kuwa kama upuzi kwao,
Naam. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuzi, kwa sababu waliona kwamba walikuja wakaeleza ya kwamba Yesu hayuko tena kaburini. Bwana asifiwe. Lakini hayo maneno yao yalionekana kuwa kama upuzi kwao.
wala hawakuwasadiki.
Hawakuwasadiki. Hiyo ni kusema ya kwamba hawakuyaamini haya maneno yale yaliyoambiwa, hawakuyaamini maneno yale, kwa sababu kwao yalionekana kama ni upuzi, kwa sababu wanajua ya kwamba alikufa na akazikwa.
Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini,
Sasa Petro alikutoa ule wasiwasi aliokuwa nao ili kwenda kuthibitisha ya kwamba kinachozungumzwa kwamba sio upuzi, ya kwamba kinachosema ya kwamba Yesu amefufuka, ya kwamba hawajasadiki ya maneno. Petro akatoka kwa mwendo wa kasi sana hadi kaburini,
akainama akachungulia ndani.
akainama akachungulia ndani, kwa sababu hatujaambia alitoa jiwe, jiwe lilikuwa tayari limekwisha kutolewa. The stone was rolled away. Akainama Na kuchungulia.
Akaviona vile vitambaa vya sanda,
Zile vitambaa vya sanda ni vile ambavyo Yosefu wa Arimathea alivichukua akaufunga mwili wa Yesu na kulaza pale kaburini. Akavichukua vile vitambaa akaenda zake.
akaenda zake.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ya kwamba maneno yalipozungumzwa ya kwamba Yesu amefufuka, yalionekana kana kwamba ni maneno ya upuzi, kwa sababu watu hawakuweza kuamini ya kwamba Yesu amefufuka. Bwana asifiwe. Vile vile katika maisha yetu kuna hali unaweza kuwa nayo, unaweza kuwa katika hali katika maisha, watu wakiangalia wanaona ya kwamba hiyo hali haiwezi ukatoka. Bwana asifiwe. Wanajua kwamba hiyo hali yako utaishi mahali pale na utaweza kufia mahali pale. Bwana asifiwe. Wamekuona katika hiyo hali muda mrefu, wamekuona katika hiyo hali kwa siku nyingi, haijalishi utakaa hapo siku ngapi, lakini ukweli ni kwamba siku ya tatu Mungu atakutoa mahali pale, na walikokuona katika hiyo hali watashuhudia na kusema ya kwamba bila shaka hayuko pamoja, hayuko katika hiyo hali tena. Bwana asifiwe. Kuna wale ambao watasema ni upuzi, kuna wale watasema ya kwamba huyo ndugu tuliona ya kwamba hawezi akapata kazi, tunamjua akiwa katika hiyo hali hawezi pata kazi. Watapata habari ya kwamba alipata kazi na ni kazi mzuri. Kuna wale watasema kwamba hiyo habari ni ya upuzi, amepataje kazi? Na juzi tulikuwa na yeye tu hapo na hako na kazi. Bwana asifiwe. Wengi watasema ya kwamba kuna mtu ambaye ni mgonjwa, watasema huo ugonjwa huwezi kupona, lakini ukweli ni kwamba habari itakapotokea ya kwamba umepona huo ugonjwa, wengi wataona kana kwamba ni upuzi, lakini itakuwa ni kweli ya kwamba Bwana amekuponya. Haijalishi utazungumza nini, haijalishi watu watakunena nini, lakini ukweli ni kwamba siku ya tatu ikifika, Mungu atakutoa mahali pale. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona kwamba matukio yaliyotokea ni kwamba Yesu, the stone was rolled away. Wale wanawake walipata kwamba jiwe limeweza kuondolewa. The tomb was found empty. Ya kwamba kaburi lilikuwa halina mtu, halina mtu ndani. Bwana asifiwe. It was found empty. The angels announced, ya kwamba malaika wakatangaza, he is not here, he has risen. Ya kwamba malaika walitangaza wakasema ya kwamba hayupo hapa tena, amefufuka. Jesus appeared to Mary Magdalene and the disciple. Tunaona baada ya kuendelea kusoma utapata ya kwamba Yesu aliweza kuwatokea wanafunzi na yule Mary Magdalene aliweza kuwatokea. Bwana asifiwe, kwa kuwa hayuko tena kaburini na ameweza kufufuka. The key point that we have seen is that victory over death, ya kwamba Yesu aliweza kushinda kifo. Proof of his divinity. The proof of his divinity. For Jesus was had a supernatural power and he is a supreme being. The resurrection confirms that he is the Son of God. Ya kwamba kufufuka kwake ilituthibitishia kwamba hakika yeye ndiyo mwana wa Mungu. Another thing, the foundation of Christian faith. Without faith, it is in vain. Na hiyo utaweza kuipata in the book of 1 Corinthians chapter 15 verse 14. Au utaweza kuisoma ni 1 Corinthians chapter 15 verse 14, that it confirmed that the foundation of Christian faith. Without faith, it is all in vain. Now, there are some things that we learn about the death, the burial, and the resurrection of Jesus Christ. Kutoka kwa kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo, kuna mambo ambayo tunaweza kuyapata na kusoma.
First Corinthians
1 Corinthians chapter 15:14 inasema ya kwamba
inasema hivi: tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure.
Bwana asifiwe, ya kwamba kama Kristo angefufuka, kuhubiri kwetu kungekuwa bure na imani yetu ingekuwa bure. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini ya kwamba Yesu alikufa, akazikwa, siku tatu kukaa kifoni, akafufuka. Bwana asifiwe. And if Christ did not rise, then our preaching will be in vain and your faith is also in vain. Kwa hivyo kama hangefufuka, tungeendaje kuhubiria mataifa tuambia ya kwamba Mungu alimtoa mwanawe wa pekee afe kwa dhambi zetu, akakaa siku tatu kaburini na akafufuka siku ya tatu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama Yesu hangefufuka, kuhubiri kwetu kungekuwa ni bure. But now that is the foundation of Christian faith. It confirms the foundation Of Christian faith. Now the few lessons that we learn from for the Christian, the depth of God's love. Ya kwamba the depth of God's love ama ni kimo cha upendo wake Mwenyezi Mungu. Na hiyo utapata in the book of John 3:16 ambao huwa tunaimba kama kwaya. It shows the depth, kimo cha upendo wa Mungu. God gave his only son for our salvation. Number 2, the seriousness of sin. The seriousness of sin. In the book of Romans 6, verse 6, chapter 23. Sins lead to death. It requires Jesus' sacrifice. That shows the seriousness of death. Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa msalabani wamesulubishwa pamoja na Yesu na wakawekwa pale ni kwa sababu ya dhambi zao. So it shows the seriousness of death. Kwa sababu kifo huletwa na dhambi. Dhambi zinaleta kifo. Kwa hivyo kama watu wataendelea kutenda dhambi, basi italeta kifo. Sin leads to death and it requires the sacrifice. The Jesus sacrifice. Now, the power of sacrifice and obedience. Number 3, another thing we have learned, the power of sacrifice and obedience. In the book of Philippians chapter 2 verse 8. Philippians chapter 2 verse 8. Jesus obeyed even unto death. He obeyed even unto death. Kwa sababu alikubali kutolewa akafa kwa sababu ya dhambi zetu. Another thing, I'm finishing, I'm winding up. Hope beyond the grave. Another thing that we have seen, there is hope beyond the grave. Ya kwamba kuna matumaini zaidi ya kaburi. In the book of John chapter 11 verse 25. Believers have eternal life through Christ. Ya kwamba waumini wana uzima wa milele kupitia kwa Yesu Kristo. Fifth thing, the victory in Christ. Ya kwamba kushindana katika Kristo. Katika kitabu cha Wakorintho, in the book of 2 Corinthians, Wakorintho wa pili mstari wa 15, mlango wa 15 57. 1 Corinthians chapter 15 verse 57. Through Jesus we overcome sin and death. Kupitia Yesu tunashinda kifo na dhambi. Finally, new life and transformation. There is new life and transformation. In the book of Romans chapter 6 verse 4. We are called to walk in newness of life. We are called to walk in newness of life. Tumeitwa tukatembee katika upya wa maisha. In conclusion, death, burial and the resurrection of Jesus Christ are foundation of Christianity. His death paid the price of sin. Jesus Christ, by his death, he paid the price for our sin. His burial confirmed the reality of sacrifice. His burial confirmed the reality of his sacrifice. His resurrection secured victory and eternal life. Kufufuka kwake kuliweza kusecure victory and eternal life. And finally, believers believe in Jesus Christ. If you believe, you shall be saved. Repent from the sin and live a transformed life through his power and his resurrection. Bwana asifiwe. Ya kwamba kupitia kufa kwake, kuzikwa na kufufuka, the Christian, sisi kama waumini ama sisi kama Wakristo tunafaa kuishi maisha ya ubadilisho, the transformed life through his resurrection. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio maana tunasherehekea Pasaka. Tunasema kwamba ni Pasaka kwa sababu tunasherehekea kufa, kuzikwa na kufufuka kwa mwanao Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na ndio maana tumesema ya kwamba mada yetu tumesema ya kwamba it is finished through his death, ya kwamba yote yameweza kuisha. Let's stand on our feet as we go finalize and finish. Kwamba yote yameweza kuisha. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kitaweza kutufunga katika dhambi, ni kwa sababu kupitia haya mambo tumeweza kuyapata, tumeona ya kwamba yote hakika yameisha. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako yameisha.
Amen.
It is finished.
Yameisha. It is finished.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kufikia mahali pale, nawaomba muendelee na waishe muendelee kusherehekea Pasaka yenu kwa furaha, na vivyo hivyo kama vile Yesu alivyofufuka,